Watu waliokuzunguka kwenye maisha yako wana mchango gani kwenye maisha yako wewe binafsi? Wana faida, wana hasara, au wapo tu kwa sababu wametokea kuwapo kwenye maisha yako?
Ngoja kwanza. Watu ambao wako na mimi wana mchango mkubwa sana kuliko unavyofikiria. Yaani yule mtu, mimi ni yule mtu ambaye naweza nikaishi nawe na usijue kama nina hasira au nacheka na wewe una nini. Ni mtu ambaye anapenda kuwa charming all the time. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na faida na wewe na wewe ukawa na faida na mimi. Ila mimi huwa na choose mtu ambaye sasa nahitaji faida kwa mtu fulani. Yaani kuna watu ambao mimi hata nikipitia shida wao ndio watajua. Ila watu wengine, yani kuna mtu ambaye mimi nipo naye kwa ajili ya kubench, tupige story, tucheke, tufanye maisha yaende. Lakini maisha yangu kuna watu sasa ambao mtu mwenyewe ni mmoja tu kwenye marafiki wote, ni mmoja tu. Lakini ukija kwenye familia kila mtu, yani kuna mtu anakuona like umetulia sana, kama wewe uko sawa, hebu tufanye kitu fulani hivyo. Yani ukiwa na familia ambayo inajua kwamba kuna kitu unahitaji, ni vizuri kuliko ile familia ambayo baadaye watakaa kwenye kikao wanaanza kudiscuss kwamba huyu mtoto siku hizi yuko hivi na hivi na hivi, lakini hawajui behind the scene kwamba unapitia kitu gani. Ila kuna watu ambao wakikuona unapitia kitu fulani, yeye ndo anachukua shida yako anaifanya kama ya kwake. Yaani una rafiki ambaye ni zaidi ya rafiki, anakuwa ndugu, kwa sababu akikuona unaumia yeye anakuwa pale. Ila kuna namna ambao vijana wengi hatupendi ukweli. Mfano, wengi hatutaki kukaa na watu ambao umekosea na kwambia hapo umekosea. Hebu ungefanya kitu fulani, ya ungefanya kitu fulani kingekaa poa.
Kuambiwa ukweli.
Kwa hiyo mimi namchukua kama yule snitch. Aya mwanangu yule snitch yule anapenda sana kuongea na bwata bwata sio hivyo. Kwa hiyo nawakataa watu ambao wana faida kwangu, alafu nachukua watu ambao hawana faida. Yaani nachukua machawa ndio wanawazungusha kwenye maisha yangu. Like huyu anakuambia mwanangu pale umeua, ila hajui kwamba mimi naamini kabisa kama hapa nimevuruga. Naamini mimi sasa nimevuruga, lakini mtu anakuja anakuambia hapa umeua, alafu ndio wao wanawakubali kinyama. Na inatokea kuna kizazi cha watu watakwenda kuimba muziki. Mtu anaimba anaona kabisa kwa mtu ambaye anakupenda na mwanangu, hebu achana na kitu fulani, hebu fanya kitu kingine ambacho kitakuingizia pesa. Mtu anaanza kwambia wewe chawa, sijui nini, unaona upendi mafanikio yangu. Kuna watu ndio hawapendi mafanikio yako, ila kuna kitu mtu akikwambia kichuje, afu kisha kichuje, jiangalie na wewe, hivi kweli alichokiongea. Ndio kuna vitu vingine mimi naweza nikwambia wewe una kitu fulani, unaenda kujisurvey mwenyewe kwamba hivi kitu kweli ninacho, ndo una prove. Ukiona kama ni mtu ambaye ni snitch utamwacha, lakini binadamu wengi tunapenda kule kubembelezwa kwa maneno ya uongo, yani like unajua wewe uko hivi, wewe mzuri, wewe mbaya mbaya tu, wewe mwambie mwanangu wewe mbaya mbaya, yani tumehurumiana tu kwenye yeah.
Nyeupe, nyeupe, Nyeusi,
Lakini binadamu wengi tumeombewa kitu tunachukia ukweli, na ndio maana nakwambia mtu ukimwambia ukweli lazima tu utamuuma, lakini mtu ukiongea kitu ambacho ni cha.